Watanzania wametakiwa kurejea katika utamaduni wa kusoma vitabu vya riwaya ili kupanua uelewa katika masuala mbalimbali na changamoto zinazojitokeza katika maisha ya kijamii. Tupate taarifa zaidi.
Changamoto hiyo imetolewa na mtunzi wa vitabu vya riwaya Bwana Selemani Kijogoo wakati wa uzinduzi wa kitabu chake kinachoitwa Mtu wa Kazi, uzinduzi uliofanyika jijini Dar es Salaam hivi karibuni. Amesema utamaduni wa kusoma vitabu vya riwaya hivi sasa hapa nchini umepungua kwa kiwango kikubwa ukilinganishwa na ilivyokuwa miaka ya nyuma kutokana na mazingira mbalimbali ikiwemo changamoto ya usambazaji wa vitabu.
Utamaduni wa kujisomea kwa Tanzania umepotea. Kwa hiyo tumeona tufanyeje ili utamaduni urejee. Kwa hiyo tumeona tuanzishe hii kitu ya kuhamasisha usomaji wa vitabu ili tuendelee na utamaduni ambao kwamba ulikuwepo katika miaka 70, 80 na 90, lakini utamaduni huo sasa hivi haupo.
Aidha, mwandishi maarufu wa riwaya nchini Hussein Tuwa amesema umoja wa waandishi wa riwaya nchini umedhamiria kuhamasisha jamii kurejea katika usomaji wa vitabu na kuifanya sekta hiyo kuwa moja ya chimbuko la ajira.
Katika vitabu kadhaa ambavyo nimewahi kuandika, nimeweza kufanya research yangu ambayo sio rasmi, lakini imenijulisha katika at least kila kitabu kimoja ninachotoa watu 10 wanakisoma kile kitabu. Na katika kama ni watu 10 wanasoma kila kitabu na nauza karibu nakala 10,000, ni kwamba wasomaji ni wengi, lakini mazingira ndio ambayo kidogo yanafanya ukuaji wake wa kusuasua.
Kitabu cha Mtu wa Kazi kinazungumzia masuala ya uhalifu, changamoto zake katika maisha na namna vyombo vya usalama hususan jeshi la polisi linavyowajibika katika kukabiliana nao ili kuhakikisha ustawi wa maisha ya raia. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.